Umbali unaokwenda idictate namna unalea watoto wako, maana una uwezo mkubwa kuliko vile unavyofikiria. Niko hapa leo kukwambia mama, sijui ulikuja kuona nini, sijui umekuja kukutana na nani, lakini Yesu yuko hapa kukutana na wewe. Umetoa dhabihu kubwa kutoka mahali umetoka. Wengine mmegharamika sana kufika hapa. Kuna watu kutoka Tasha, Nairobi. Kuna watu kutoka this other side ya Nairobi, Kawangware. Kuna watu kutoka Kipkaren. Kuna mgeni, si mshirika wa huduma hii, amesema anatoka wapi? Kipkaren. Kipkaren iko mpakani mwa Nandi na Lugari, si ndivyo? Huwezi kutoa dhabihu ya namna hiyo na Yesu akuache bure. Umeacha nyumba yako, umeacha kazi yako, umekuja kwenye mlima wa Bwana. Si mimi ninapeana thawabu, ni mwenye kazi hii anapeana thawabu. Yule anayeona moyo wako ndiye anakutembelea siku ya leo. Mimi ni chombo tu, na ninakuhakikishia Jesus does not disappoint. Hallelujah. Jesus does not disappoint. Yesu si bwana yako. Yesu si boyfriend. Boyfriends wamevunja watu moyo. Wakati mwingine mzee amekudisappoint, uko kwa pillow na unalia tu. But Jesus ni muungwana sana. Ni mtunza ahadi. Ndio maana ahadi zake ni kweli na amina milele. They yea and amen forever to the glory of God. Praise be to Jesus. Niko hapa kukwambia mama, hutalia tena. Amen. Andiko linasema mwambie tasa. Sijui una utasa gani? Kuna utasa wa kila namna. Wengine mnalia labda kazi. Labda wengine wana utasa wa kweli wa kutokuwa na mtoto. Una utasa wa ukiwa. Una utasa watoto wako hawaendi vile unataka. Leo Bwana anasema mwambie aliyetasa asilie tena, maana watoto wake watakuwa wengi, ni wengi kuliko yule aliye na mume anayekaa starehe. Hallelujah. The Bible says, fret not yourself about the wicked. Usilie na usifadhaike kwa sababu ya waovu wanaopanga uovu. Wanakaa wako vizuri sana, wanaonekana wanaishi kwa starehe. Bwana, hawa wanalia kweli. Ukiona wanapita wamefurahi, ukiona wakifanya shopping, mama wanasukuma ile toroli kubwa, na wewe na kikapu chako na kakariba kadogo. Usijihurumie binti wa mfalme, usijihurumie. Biblia inasema leo wapo na kesho hutawaona tena. I want us to look at one scripture before we proceed. Hallelujah. And that is in the book of Psalm. One of those scriptures that encourages us not to cry. In Yeremia. Yeremia 31 mstari wa 16. Yeremia 31 mstari wa 6. Oh, thank God, Pastor, you are there. Uko hapo mama? Yeremia. Yeremia. Hallelujah. Leo ninashukuru Mungu kwamba amegusa macho yangu. Na tusherekee wapendwa ambao wametuongezea hapa mwangaza. 31 verse 6. And I'm going to read. Tuko pale Yeremia 31 mstari wa 16. 31 and verse 16. Tumewekewa pale. Yes. This is what the Lord says. Restrain your voice from weeping. Zuia sauti yako isilie. And your eyes from tears. Zuia macho yako yasitoe nini? Machozi. For your work will be rewarded, declares the Lord. Hallelujah. Mama, zuia sauti yako na machozi yako. Katika Kiswahili inasema, I want to read in Kiswahili. Izuie. Okay. Hili ndilo asemalo Bwana. Unasikia mpendwa? Anaambia nani? Anakuambia wewe, ananiambia mimi. Hili ndilo asemalo Bwana. Izuie sauti yako kulia na macho yako yasitoe machozi, kwa kuwa kazi yako itapata thawabu. Kazi yako itapata nini? Thawabu. Hutalia tena. Kwa hivyo nimetaka nianzie hapo. Usikuwe mama wa kujihurumia. Unapoketi kwenye mkutano huu, ujue kwamba umealikwa na akupendaye zaidi ya watu wote. You've been invited by the person who loves you most. Hallelujah. Yes, yeye ndiye ametualika hapa. Kwa hivyo keti sawa sawa. Keti ukijua unastahili kuwa hapa. Na yule amekualika amekuandalia mema siku ya leo. Praise Jesus. Mwanamke Msamaria alikimbia. Akasema, njooni muone. Hakuwa amemjua Yesu. Alikuwa ni mwanamke amedharauliwa, lakini alifanya kazi ya Bwana. Praise God. Tumeitwa wapendwa kufanya kazi ya Bwana. Hakuna mtu aliye na nafasi kubwa ya kutumikia Bwana kuliko mtu anaitwa mwanamke. Mwanamke uko hapa. Ladies, are you here? Hallelujah. Ninakumbushwa juu ya two women. Let me give you mada ya leo. Nataka tuangalie the discipline, nidhamu ya mwanamke anayeathiri vizazi. The discipline of a woman who influences generations. The discipline of a woman who influences generations. Hakuna kiumbe dunia aliye na nafasi ya kuathiri vizazi kuliko mwanamke. Hakuna. Yesu kuja dunia hii na kufanya kazi yote aliyofanya, chombo kilichotumika kumleta na kumlea ni nani? Mwanamke. Haleluya. Watumishi wa Mungu waliotikisa ulimwengu, chombo kilichotumika kuwaandaa ni mwanamke. Mwanamke ameheshimika pakubwa. Kama wewe bado unajiona chombo dhaifu, ole wako, badilika leo. Haleluya. Watu saa hii tuko katika msimu wa siasa. Nasikia Trans Nzoia na kuelekea huku Western ni sifunarization tu. Sifuna, Sifuna. Mikutano, watu wako sifunarized. Unafikiri mama ya Sifuna anasikia namna gani? Na huyo kijana yake akipaa watu wamteue, unafikiri huyo mama maisha yake yatabaki hivyo? Atasema asante Mungu kwa kunipa nafasi ya kubeba mimba ya huyu na kumlea. A woman can influence generations, vizazi na vizazi. Nataka tuone wanawake wawili wa kwanza ambao ni mfano kwetu katika kitabu cha Timotheo wa pili, 2 Timothy chapter 1 from verse 5. Timotheo wa pili sura ya kwanza, tunaanzia mstari wa 5 tukisonga mbele. Hallelujah. 2 Timothy ndio hiyo hapo. Ni maneno ya Paulo. Paulo tunajua alikuwa Mtumishi aliyefanya kazi nyingi sana katika Agano Jipya. Anamwandikia Paulo, anamwandikia Timotheo, anamwambia, naikumbuka imani ulio nayo isiyo na unafiki. Hey, wapendwa, kumbe kuna imani yenye unafiki. Paulo anatambua imani ya Timotheo. Anasema imani isiyo na nini? Na unafiki. Imani ya kweli, imani thabiti ambayo ilikuwa kwanza katika nani? Halo? Katika nani? Nyanya. Si kuka. Huyu ni mwanaume, mtoto wa kiume. Imani hii ilikuwa ndani ya nyanya. Nyanya ni mama mwanamke. Ilikuwa ndani ya nyanya yako Loisi, na katika mama yako nani? Eunike. Nami na sadiki wewe nawe unayo. Pigia Bwana makofi. Hao wanawake waliishi karne nyingi zilizopita, lakini ulezi wao umefanya tukapokea injili leo. Amen. Vizazi vingi sana baadaye, kwa sababu walimwambukiza Timotheo hiyo imani. Wapendwa, acha niwaambie, kuna mambo watoto hukamata kuliko kufundishwa. Imani hukamatwa. Kama wewe ni mama ambaye unakuja kanisa, unaimba na kutukuza Bwana, lakini nyumbani unaishi maisha tofauti, wewe una ile imani ambayo ina unafiki na hutaathiri kizazi chochote. Huwezi. Siku moja kuna mtoto aliambia mama yake, mama, aliambia baba, baba, kama mama ataenda mbinguni, hata mimi nitaenda, sihitaji kwenda kanisa. Hiyo ina maana gani? Mama hakudhihirisha imani katika nyumba yake. Maneno aliyosema kanisani, yale aliyotenda kanisani yalikuwa na tofauti na yale alifanya wapi? Nyumbani. Watoto ni kioo kizuri sana, perfect mirror ya kile kinafanyika katika nyumba za watu. Ukitaka tu kujua vile watu wanaishi katika nyumba zao, kwanza mama, ona watoto. Ukisikia tu mtoto anatusi mwenzake, mbwa wewe, takataka, hiyo inatoka wapi? Kwa mama. Maana yeye amepewa umbwa nyingi sana kutoka kwa moyo wa mama. Mtoto akasaidia mama kubeba umbwa wengine. Kwa hivyo anaenda akirushia wengine. Mtoto ambaye amelelewa katika imani isiyo na unafiki ataachilia mambo ya neema na imani. Mwenzake akiwa mgonjwa anamwambia njoo hapa tuombe. Haleluya. Siku moja mtoto wangu wa kiume, last born, akiwa katika shule hapa, tulikuwa na shule hapa, alikuwa nursery. Joshua, not nursery, alikuwa ametoka nursery, alianzia hapa nursery mpaka standard 5. So somewhere I think standard 4. Joshua akatuambia, mami, daddy, muniwekee mikono, nataka niokoke tena. Akapiga magoti sitting room kwetu. Baba yake akamwekea mkono, akambariki yule mtoto. Wapendwa, baba ndiye anabeba baraka. Haleluya. Mtoto akabarikiwa. Siku moja mzazi mwingine anasema, kuna mtoto shule hii anaitwa Joshua, amenirahisishia kazi kwangu. Kwa Joshua alikuwa na marafiki zake, na marafiki za Joshua walianza kuathiriwa na Joshua mwenyewe. Praise God. Akaniambia, mama, sisi tulikuwa tunafanya vitu vibaya tu. Mimi na rafiki zangu tukirokota penseli ya mtu tunakataniana. Lakini tangu niokoke nikirokota napelekea mwalimu. Akatoka hapo kwa sababu hatukuwa na boarding school, akaenda Kitale School. Mwaka wa kwanza Kitale School. Kitale School ni shule kubwa sana hapa.
Mwaka wa kwanza akiwa standard 6, class teacher wake alikuwa anaitwa Madam Mary Olaka, alikuwa anashiriki hapa. Joshua wakiwa wanafanya cleaning, wanarokota takataka kwa compound, yeye na marafiki zake wawili wakaokota pesa, cash money. Wenzao wakamwambia tugawane hizi pesa. Joshua akasema hapana, wacha tupelekee teacher on duty. Wale wawili waka overpower nani? Joshua. Wakagawana. Joshua akapewa sehemu yake, wale wengine kulikuwa na mmoja hapo ndiye alikuwa anagawa, patia yule mwingine, patia Joshua na akabaki na yake. Joshua hakuwa na amani, hakuenda kwa darasa na hiyo pesa. Alitoka hapo wakati kengele inagongwa akakimbia pelekea teacher on duty. Mwalimu, tulirokota hizi pesa tukiokota takataka, ndio hii yangu nimeleta. Huyo mwalimu akashtuka. He was a new teacher. Alikuwa tu ndiye amejiunga na hiyo shule, anatoka line member. Akaenda kwa class teacher wa Joshua, Mrs. Olaka. Akamuuliza, madam, Mrs. Olaka anaishi area hii, anybody unaweza kuconfirm kutoka kwa Mrs. Olaka? Akamwambia, madam, huyu mtoto ni wa aina gani? Sijawahi ona hii. Mrs. Olaka akamwambia, huyu ni mtoto wa bishop. Mwalimu akasema, oh, nimepata jibu. So baadaye akamuita Joshua, akamwambia Joshua, mkirokota pesa mlikuwa wangapi? Joshua akaambia. Zilikuwa pesa ngapi? Joshua akasema. Wale boys wengine wakaitwa, kuitwa, walikula kangumu, walimaliza pesa. Imani hushikwa. It's more received than taught. Watoto wako watashika mafundisho kupitia maisha, namna unavyoishi. Huwezi kumwambia mtoto fanya hii na wewe unafanya kivingine. Ati unawaambia wafanye vile unasema, sio vile unafanya. Heri unyamaze waone vile unafanya, watakuwa better. Na sisemi kwamba we are perfect. Inaweza kukosa kushika, lakini neema ya Bwana itawashika shika mpaka warudi. Haleluya. Sisemi kwamba ati hawatakosa kuathiriwa kivingine, lakini imani yako na maombi yako itamuengaenga huyo mtoto mpaka arudi katika imani. So don't give up. Kama uko na mtoto ambaye ameenda kando, don't give up. We all experience that, even servants of God. Amen. Hallelujah. Kwa hivyo Lois alimlea Eunice, msichana yake. Amen. Sijui kama Lois alikuwa ndio mama wa kuzaa Eunice ama alikuwa mother-in-law, whichever way alikuwa mzazi. Amen. Na unajua Eunice alipewa jina. Jina inayomaanisha nguvu za kushinda. Praise God. Eunice. Ushindi. It's like you can call your mtoto wako Victory, Victoria, Victor, ushindi na kadhalika. Hilo ndilo jina la maana ya Eunice. Na huyu mama alizaliwa na kulelewa wakati Wayahudi walikuwa chini ya utawala dhalimu ya Wayunani, the Greeks. Walikuwa kama wazungu wa koloni. Unajua hapa najua kuna watu hawakuona wakoloni. Tunasoma historia sisi sote. Lakini wale watu hawakuwa na wema wowote, hawakuwa na neema yoyote. Walitesa watu kama wanyama. Na hiyo racism ingali mpaka leo. Mnaweza kuona wakati mwingine hata kule Marekani vile inadhihirika, South Africa vile inadhihirika. Kwa hivyo Lois alilea msichana yake Eunice katika mazingira hayo ambapo tuna Wayahudi wanaomtambua Mungu na tuna wapagani ambao ni Wayunani, the Greeks. And you know what? Baba ya Timotheo alikuwa Myunani. Mnajua hiyo? He was a Greek. Kwa hivyo huyu msichana anaitwa Eunice, ama huyu mama anaitwa Eunice, aliolewa na mtu wa mataifa. Hakuolewa na mtu wa jamii ya Kiyahudi. Hatujui kama huyo mtu alikuwa ameokoka au la. Lakini mama huyu Eunice alikusudia kulea mtoto wake katika njia za Mungu. Haleluya. Kwa hivyo haijalishi mume wako ni mtu aina gani. Si lazima uolewe na pasta ndio ulee mtoto kwa njia za Mungu.
Si lazima uolewe na church elder ndio ati ulee mtoto wako kwa njia za Mungu. Your husband must not be a believer, mama. Usiwe uko hapa unaniambia mama wewe uelewi. Mume wako ni mhubiri, wangu ni mlevi. Hata mlevi. Utalea mlevi na ulee watoto kwa njia ya Mungu. That is influence that we are talking about. Hallelujah. Influence katika ulezi. Hao wanawake waliathiri maisha ya Timotheo kwa njia ya kiungu. Na athari yao imetembea kizazi hadi kizazi, vizazi vingi sana mpaka ikatufikia siku ya leo. Praise Jesus. So many generations. Kwa hivyo usiwe mama wa kupenda kutoa visingizio, visababu. Mimi nilifundisha Kiswahili na tunasema mchagua jembe si mkulima. Ati mtu anaenda shambani asema, hii shamba haikulimika, hailimiki kwa sababu jembe ni mbaya. Ni uzembe, si jembe. Tusitafute visingizio ya kutofanya maagizo ya Bwana. Ukiwa na nia, Bwana anakufungulia njia. Haleluya. Hata Waswahili wanajua hilo, wanasema penye nia pana njia. Kwa hivyo usijikunyate mama. Usikunje mikono yako. Usiache kupiga magoti yako. Ati huyu mtu amenitesa, moyo wangu ni mzito sana. I don't know mama yetu Eunice alipitia mangapi katika mikono ya Myunani, akalea mtoto aliyefanikiwa. There is no excuse, my dear. Hakuna sababu yoyote ya kutufanya tusiathiri vizazi tunavyopewa na Mungu. Awe mtoto wa kiume au mtoto wa kike, tuna nafasi nzuri ya kuathiri. Wanawake hawa walijitenga kwa makusudi ya kiungu. Amen. Umeitwa kwa makusudi ya kiungu. Wamama wangapi wanazaa watoto nje ya ndoa, wanaachia mama zao ati ndio uolewe. Wengine wameolewa na watoto wenyewe, wanaenda na watoto katika ndoa na wanatesa mtoto. Mtoto msimumeona kwa TV. Juzi mwingine alipigwa na baba wa kambo, mtoto wa miaka 3. Vidonda kila mama ya huyo mtoto alikuwa wapi? Wanawake wanasema, sitaki kumkwaza huyu mzee, ataniacha. Unaacha kizazi kiteule cha Mungu kiteseke, kidhulumiwe, kipoteze usoni siku za future yake kwa sababu ya mapenzi ya kifa urongo. Unajua mapenzi ya kifa urongo? Kifa urongo ni mmea ukigusa inajikunja hivi. Alafu baada ya muda inakunjuka. Mapenzi bandia si dhati kama hii imani ya isiyo na unafiki. Many women have failed to protect the children and to raise them in the ways of the Lord and to show them the love of God because of selfishness. Yes. Mwanamke amejipenda, ameolewa na mtu ambaye ako na vitu hapa na pale. Anaona, sitaki huyu mtoto anitoe katika hii ndoa. Na Yesu akuokoe. Utubu katika jina la Yesu. Wengine wameachia watoto nyanya. I know of an example. Mtoto hajui mama yake ni nani. Mpaka siku ile mama anakufa ndio anasema mtoto wake wa kwanza ni fulani, mtoto anasikilia hapo na ni mtu mzima. Hakuwahi jua, but those things happen. Wewe ulizaa na ukasahau mtoto, ukaenda ukalea wale ambao unaona unapendwa huko. Na umeacha kizazi kiangamie. Mungu atusamehe na tuokoke tena. Tujue majukumu yetu ya kiungu. Hakuna mtoto ambaye ni ajali. Hakuna. No child is an accident. Kila mtoto ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Na kila mtoto ana makusudi ya kiungu kwa maisha yake.
Obama alikuwa na baba? Si alikujanga kutafuta mzee kama yeye ni senator tayari. Where was the father? Kama huyo mama mzungu angetupa aseme huyu mtoto mweusi huyu ananiletea aibu, hata amenizuia kufanya mambo mengi, tungekuwa na Obama. I congratulate mama ya Obama na muheshimu huyo mama. Bwana asifiwe. Watu wengi, wamama wengi wana nafasi ya kuwa vyombo vya Mungu, kuandaa watu wenye nguvu watakaobadilisha maisha ya watu katika dunia hii. So many of them. We can give so many examples. Ati mama unasema mtoto ni wa baba. Hata mtoto husomeshi. There is a boy amekuwa akinibeba hapa, akinipeleka shule. Ananiambia, mama, nilipewa kazi county, lakini sina karatasi hata ya standard 8, sikufanya standard 8. Ni kijana ana bidii sana. Nikamwambia ilikuwaje? Akaniambia mama yangu alitoka, baba aliendelea kuoa, mama akaamua atoke kwenye hiyo ndoa kwa hasira. Na huku Western watoto ni wa baba. Mama hata nguo zenye alikuwa amenunua, kama ulikuwa na t-shirt, huyo kijana niambia t-shirt yenye mama alikuwa amenunua, hii si baba yenu alinunua. Akatoa yote akatoka nazo. Mbaki na baba yenu, awanunue nguo, awanunulie nguo zingine. Watoto waliosoma ni wale mama zao walikuwa kwa boma. Watoto wa huyu mama aliyewaacha walikomea hapo. Hata chakula hawako wanapata. Walikuwa wanaenda kwa miwa ya jirani, wanakaa katikati, wanakula, wanarudi nyumbani kama wameshiba. Kazi yao ni kuchunga ng'ombe, watoto wengine wakienda shule. Ananiambia, nilitafuta kasini yangu ambaye amesoma achukue hiyo kazi ya county kwa sababu mimi sikusoma. Kama uko hapa mama, ati hulipi fees ya mtoto kwa sababu baba mtoto ni wa baba, ati baba yake shauri yake. Na Mungu amekupa mikono, amekupa afya, amekupa uwezo, unaweza kutafuta na Mungu akakubariki. Na wewe unaachilia watoto, umefumba macho, unasema ni mzigo wake. Hiyo ni tofauti na ambaye hawajibiki. Unajua mzee ambaye hawajibiki, mko na yeye hapo, unafumbako jicho moja, unasema wacha asikie uzito. Una mti yako tu nidhamu, kwa sababu unajua udhaifu wake, he can do it. Lakini kwa sababu unajua kuna wazee wanaweza kudekezeka, si mnajua hivyo? Mtu amezoea tu huyu mama anakuanga navyo siku zote, kwa hivyo analegea tu, anajua akifika nyumbani atakula, ataoga, atavaa, akitoka ananukia vizuri. Mwanamke wa Proverbs 31 anafanya kazi yake. Siku ingine kanyagia ye kidogo tu hivi, aamke hata na yeye. Haleluya. Amin, kulingana vile Roho wa Mungu atakupa hekima ya kumsaidia asimame afanye sehemu. Praise God. Kwa sababu ulezi ni ushirika. Lakini yule ambaye unaona huyu hana hata mwenyewe hajiwezi, usimwachie mtoto yako. Usiue mtoto yako akufe na huyo mzee. Haleluya. Deuteronomy chapter 30. Deuteronomy. Katika Deuteronomy, Biblia inazungumza juu ya tohara ya moyo. Hawa wanawake wawili, ingawa walikuwa wanaishi katikati ya wasiotahiriwa. You know the Greeks hawakuwa wametahiriwa, mataifa hawajatahiriwa, si ndio? Ile tohara ya mwili. But mioyo yao ilitahiriwa. Praise God. Mioyo yao, the Bible says we circumcise our hearts. Moyo uliotahiriwa ni moyo ulio na imani thabiti. Nataka tukasome. Moyo iliyo na imani isiyo na unafiki ni ule moyo uliotahiriwa. The Lord has worked on your heart. Moyo wako umeivishwa na Bwana. Unapenda Bwana kwa moyo wako wote. Hakuna kitu unafanya bila kumuhusisha Bwana. Praise the Lord.
Kumbukumbu la Torati, nataka tukasome Kumbukumbu la Torati mstari wa 30. Haya ni maagizo ambayo Bwana anatupa. Na hili ndilo jambo wale wa mama walifanya. Let us read it. Sijui nani amepata katika Kiswahili. Ndio hiyo. Tena itakuwa mambo haya yote yatakapokujilia. Irudi nyuma kidogo. Is that so? Tena itakuwa mambo haya yote yatakapokujilia, baraka na laana nilizoweka mbele yako, nawe utakapozikumbuka kati ya mataifa yote huko atakako kupeleka Bwana Mungu wako. There is a verse before that that talks about circumcision. Circumcision of the heart. Wakati mstari wa 6. Tuanzie mstari wa 6. Mstari wa 6, Deuteronomy. Bwana Mungu wako atautahiri moyo wako na moyo wa uzao wako. Haleluya. Mifano yetu ni Loisi na Yunike. Loisi alitahiri, Bwana alitahiri moyo wa nani? Wa Loisi. Na kizazi chake nani? Yunike. Na kizazi cha Yunike nani? Timotheo. Inaenda tu hivyo kizazi hadi kizazi. Mungu wako atautahiri moyo wako na moyo wa uzao wako ili umpende Bwana. Haleluya. Tokeo la kwanza la utahiri wa moyo ni nini? Kumpenda Bwana. Bwana, tukiruhusu Bwana atahiri mioyo yetu wapendwa. Hiyo mambo yote nimezungumzia hiyo, kununa, kisasi, hasira. What the Bible talks about in Galatians chapter 5 verse 22. Yaani matunda ya mwili hayatakuwepo. Moyo ukitahiriwa, utampenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, upate kuwa hai. Kila kitu chako kitakuwa na uhai. Tusonge mbele. Next verse. Na laana hizi zote Bwana Mungu wako atawatia adui zako na hao wakuchukiao waliokuwa wakikutesa. Haleluya. Ukiruhusu Bwana atahiri moyo wako mama, vita si vyako tena. Amen. Umemwachia mwenye vita apigane. Maana hata ukijaribu kupigana hutaweza. Wale wote wanaokupangia mabaya, Bwana atageuza laana wanazotamka juu yako na watoto wako ziwarudie. See, this, it's not, si maneno yangu, si ni maandiko. Bwana atawatia adui zako na hao wakuchukiao waliokuwa wakikutesa laana hizo. Nina mfano mmoja. Nina yangu, kifungua mimba changu. Huyu msichana alitamani sana aende asome ng'ambo. Na Bwana kwa uaminifu tulipoomba naye hata haikuchukua muda. Kila kitu ilikuwa kama mchezo. Passport ikakuja na wiki 2. Wakati ule passport ingekaa miezi 6, hata wengine wanangoja mwaka. Wiki 2 amepata passport. Visa ikafuata. Msichana akaenda, akaingia darasa ng'ambo. Kuingia darasa, mtoto kibali cha Mungu kiko na yeye. Si Bwana ametuambia hivyo? Na uzao wetu. Yes. Kwa hivyo kibali cha Bwana kikamwongoza. Kibali cha Bwana hakina mipaka. Huwezi kusema mtoto sijui ako Kakamega, mimi niko hapa Kitale, nitafanyaje? Bwana ako huko, hapungukiwi. Haleluya. Huwezi kusema mtoto ako mbali, sijui nchi gani, mimi nitafanyaje? Bwana ako huko, mwambie Bwana. Hivi ndivyo ilifanyika. Msichana akawa na kibali. Darasani alipoingia akakuta vifaa vinavyotumika vile vinaitwa vikokotezi.
yani calculators na vifaa vingine, hajawahi kuvitumia huku Kenya. Akatafuta classmate, akamwambia, tafadhali unaweza kuwa na muda unisaidie, tuwe maktabani, unisaidie angalau hata kwa dakika 30. Kuna mambo hapa yananikanganya. Yule kijana akamwambia tukutane maktabani, akampa time. Msichana akasaidika, akaendelea na kazi zake. Kuna msichana kutoka Nigeria. Wapendwa, nasikianga tu juu ya uchawi wa Nigeria, kumbe ni kweli. It is real. Msichana ameenda ng'ambo masomo, wako darasa moja na msichana yangu. Anasikia huyu kijana amekubali kumsaidia huyu msichana. Kesho yake msichana yule wa Kinigeria akamwendea kijana huyo huyo, tafadhali nisaidie na mimi, nipe appointment, ninataka unisaidie jambo fulani katika masomo. Kijana akamwambia, I'm very busy. Mimi ninafanya kazi kwa hoteli wakati siko shule. Kwa hivyo schedule yangu imejaa, sina wakati. Wivu ikamjaa yule msichana wa Nigeria. Sasa akatafuta namna ya kumgonga binti yangu. Wewe unawezaje pata msaada na nisipate? Si tumesoma wale wanaokupangia mabaya, si ndio? Laana ambazo wanawatakia. Msichana akatafuta mwanya, akagundua huyu msichana yangu alikuwa na birthday wiki imepita. Akaenda akatafuta vyake. Akakuja akamwambia, pole, excuse me June, sikujua ati ulikuwa na birthday last week. Nimepata kujua tu jana. Nimekuletea zawadi ndizo hizi. Mama, zawadi ni paraphernalia za kichawi. Ziko well packaged, utaona ni zawadi nzuri. Akampatia pouch bag iko na mashanga shanga inang'ara. Pili akampatia crisps. Mnajua hizi viazi vimechomwa, lakini yao haikuwa viazi, ilikuwa ndizi. Ndizi imechomwa, imekaushwa, imewekwa tu kama vile tunanunua hiyo viazi inaitwa nini? Crisps tunanunulia watoto. Akamletea pakiti 3. Hati hizi nilitoka nazo kwetu Nigeria. Mtoto wangu anajua tu ni zawadi. Akaenda nyumbani jioni hiyo. Kula kufungua tu moja ya kwanza. Akasikia no, hii si kawaida. Msichana hakukula zaidi ya vipande vitatu, zile crisps. Akaweka kando. She prayed na akalala. Aliamka kichwa inawanga, kichwa ina, anasema ile inaitwa migraine. Unajua hiyo kichwa, sijui inaitwa nini, kichwa hiyo inauma mpaka machozi inatoka. Kichwa kinauma, haisikii painkiller. Na akachukia shule. Akifikiria kwenda shule, hataki. Moyo wake ukakataa shule. This is a real story. Akatutafuta, hatukukuwa na network. Akapata dada yake ambaye ako Nairobi. Akamwambia, Grace, this is my experience. Hii na hii ndio ilifanyika. Pray with me. Wakaomba kwa simu. Hivyo ndivyo nilikuwa nasema imani inaambukizanwa. Waliona kwetu tukiomba, waliona Mungu akifanya upeanaji wa kimiujiza wa karo na vitu vingine. Kwa hivyo wanajua Mungu wa wazazi wao anatenda, haijalishi distance. Wasichana wakaombeana, yule ako Nairobi akamuombea yule, akapata nafuu kidogo. Anasema akaenda that day, sijui hakukuwa na darasa. Alafu kukawa Mungu akamsababisha tu akajua kanisani, alikuwa bado mgeni kanisani alikokuwa anaenda kulikuwa na worship experience. Roho wa Mungu akamwambia enda kanisani, kuna worship experience. Akaenda. Anasema katika kumwabudu Bwana, ile hisia alikuwa nayo na kila kitu ilipotea, iliisha, ilibaki hapo kwenye madhabahu. Praise God. The following day ndio anatupata babake akamuombea. Msichana anasema aliporudi shule the following week, yule Mnigeria alipomuona alitoka kwa mlango uliokuwa next na alienda kabisa. Hakuwahi kurudi kwa hiyo darasa. She went one way.
Wanazokuelekezea. Biblia inasema hizo laana zote Bwana Mungu wako atawatia adui zako na hao wakuchukiao waliokuwa wakikutesa. Usipigane na wao mama, usijaribu hata kujitetea. Shona mdomo. Ubaya wengi wa wamama tunajua sana kuongea, tunajua sana kujitetea, mpaka hata kumuonyesha yeye wewe ni nani, wewe ni nani, utanijua. Wewe hakujui ni nani, wewe si kitu bila Yesu. Mwachie Yesu akutetee, mwachie Yesu, mwambie Bwana, Baba nisaidie, ninatamani sana kuwajibu lakini nisaidie. Unajua tumeumbwa tofauti. Kuna mtu tu mwepesi wa kushika mwingine mara moja, amesuluhisha shida yake, wewe unanisumbua sumbua nini? Kamata mtu. Na mwingine anajua kutumia silaha ya mdomo. Mwachie Yesu, mwachie. Hashindwi vita mama, hashindwi vita. Hao wanaokudharau, cheza kama wewe, simama nafasi yako ambayo Yesu amekupa, athiri kwa sababu ya Yesu. Wacha wajiulize, na anafikiria nini hivi anaponyamaza, anafikiria nini? Unajua inawatesa mawazo. Ukiongea wanajua kile unafikiria, lakini ukinyamaza wanashindwa. Sasa huyu anawaza nini? Kama yule jambazi siku moja alienda kuiba, na kwa sababu mwenye nyumba alikuwa amesikia huko nje, akafungua milango yote, akafungua milango main door, akafungua. Mwizi alipokuja hajazoea hiyo, akaangalia hii mlango akasema, hapa kuna kitu, siwezi kuingia. Mwizi alitoroka because mwenye nyumba did the abnormal. Do the abnormal mama. Wamezoea wewe kujitetea, wamezoea mama wa mdomo, mama labda wamekuita mama kelele. Wanyamazie, wanyamazie, hisabu yao itafika mwisho. Wanaangalia wanasema, na leo imekuwaje? Leo si kawaida, sijui amefanya nini ama nani atamu. Umewashinda, umewapiga 10-0. Mwachie mtetezi akutetee, hawezi kushindwa. Haleluya. Tusonge the next verse. Matokeo ya tohara ya moyo ndio tunaangalia. Nawe utarudi utii sauti ya Bwana na kuyafanya maagizo yake ni kuagizayo leo. Utaitwa mbarikiwa, utaitwa binti ya mfalme aliye juu, utaitwa mteule na watoto wako wateule. Haleluya. Najua mimi nililelewa katika familia ya polygamy. Polygamy. Watoto 20 na ngapi? 24. Kama si neema ya Mungu nafikiri ningekuwa hapa nikisema kitu gani. Neema ya Bwana ilinilocate. Kwa sababu mkiwa wengi hata baba hajui nani yuko nyumbani nani hayuko. Mimi na my sister tulikuwa tunasoma shule nyingine hapa inaitwa Mlimani. Baba alikuwa na biashara town. Anatujaza pick up asubuhi pamoja na mitungi ya maziwa. Tumekaa kwa bench, ile foam inawekwa huku na huku. Ikiruka mnaruka nayo na mitungi ya maziwa. Nafika town mnashuka, kila mtu unajitetea, unatafuta shule yako. Mmepewa shilingi 10. Mkate ilikuwa shilingi 3 na sumuni. Miaka hiyo. Kwa hivyo ni ujipange na shilingi 10 zako. But we were well. Chakula, pesa haikuwa shida, lakini attention ya mzazi hakuna. Unajifunza kujitetea. Ukifanya shuleni vizuri, jipongeze mwenyewe. Hakuna mzazi ataangalia hiyo report form aseme unaweza kufanya vizuri zaidi. Wewe yako ni kulala tu. Any small thing, kukemewa ni zaidi ya kupongezwa. So wakati mwingi tulikuwa tunasahaulika. Tulikuwa na Brothers Day, Kitale Day. Hii shule inaitwa St. Anthony, ilikuwa Kitale Day.
Baba yangu sijui kwa nini hakupeleka watoto boarding school mahali waliitwa. Wale wa secondary, huyu alikuwa ameitwa Nakuru High wakati ilikuwa kama Alliance, lakini aliletwa Kitale Day. Aliamini wakienda boarding mbali wataharibika. Oh, heri hapa mimi nawaangalia. So mimi na my sister tulikuwa tunawasaulika mara nyingi. Tulitembea, iko siku moja tulitembea kutoka town mpaka Bikeke. Matatu ni zile za box. Hatukuwa tunasimamisha hivi, unaomba. Unaona gari inakuja unafanya barabarani. Unaomba, magari haikuwa inapenda kubeba watoto. Unaenda tu. Mwisho mama aulize, na mtoto fulani ako wapi? Oh, kumbe sikuchukua. Dereva wa tractor anaambiwa shika gari, enda uwakutanishe, sijui utawapata wapi, tembea polepole ukiona barabarani. Sasa hiyo tumejitetea tu, hata kama giza itatupata na vibaki kwa mgongo. Wapendwa, katika hayo mazingira Jesus located me. Hallelujah. He located me. Siblings wangu wengi hawakusoma sana. Vijana walikuwa wakitoka shule, hata hawa St. Anthony hawa, Kitale Day, walikuwa ndio wakubwa, vijana wawili. Wakifika nyumbani, mwingine anaingia kwa steering wheel ya tractor na mwingine anakuwa turn boy. Watu wameshinda mchana kutwa wakivuna mahindi na wakalenga wakakusanya vifurushi vifurushi shambani. Vijana watoke shule, mwingine anaingia kwa steering wheel ya tractor. Wakifikia mahindi, yule ako nyuma ana whistle, tractor inasimama. Dereva anashuka, turn boy anashuka. Wanashikania, wanatupa, watabeba hiyo magunia mpaka saa 5 ya usiku. Hivyo ndivyo tulilelewa. Sisi tukiwa wadogo tunachunga ile squirrel zinaitwa kamuna. Kanafanana mchanga. Mahindi ichimbuliwe ndio mtajua, mtalala nje. Hiyo ndio mazingira mimi nimelelewa. Sijui wewe. But I loved Jesus. Nakumbuka nilipookoka. Walisema, hey. Mwingine alisema, sisi hata tulitaka kuwa masista. Tuko wapi? Ati sasa wewe unaokoka utakuwa nini? And the mockery continued. Lakini ilifika wenyewe wakaokoka. Hallelujah. Stand for Jesus. Haijalishi uko katika mazingira ya aina gani. Unaweza kuwa ulilelewa familia ndogo iliyojaa upendo, ukaolewa familia kama ya kwangu. Mahali kuna watu wengi, maneno na competition ni tele. Competition, outshining one another. Kila mama anataka mtoto wake ndio akue bora. So lazima ustand above that. Ufumbie macho na ushone mdomo. Mwache mtetezi akutetee. Haleluya. Wamama tunabeba mambo mengi sana. Hekima ya Mungu ndiyo itatusaidia Yesu akaonekane. Nina mama tumefanya kazi na yeye miaka mingi. Shangazi yake, the only sister ya mama yake, na ndio alilea baba yake. Yaani yeye ndiye alikuwa mtoto wa kwanza kwa huyu mama mpole. Akaenda, alipoolewa akazaa watoto mama mapacha. First born pacha. Kukakaa second born pacha. Third born pacha. Akasema hii itaniua. Akaambia mzee, mimi naonanga wasichana wanacheza hapa nje. Wacha nipembeleze mmoja mkubwa akuja anisaidie katika ulezi. Akikulea nipate nafasi kulea watoto. Mama akataka msichana akuwe mke mwenzake. Mama, usifanye kosa la Sara. Wacha tu nikwambie. Sara angejua angetafuta Hajiri. Ametuletea taabu mpaka saa hii tunapigana tu. Ona Palestine. Ni matatizo ya Sara kutafuta njia ya mkate kusaidia Mungu. Huyu mama akasema, wacha nipembeleze huyu msichana.
Akasweet talk msichana. Msichana anaona huko watu wanakula vizuri, ni mali iko. Msichana akafurahi na utoto wake. Mama mkubwa akamshika mkono namna ya kupikia mzee, akamfunza namna ya kuvaa, nge nge nge, hiyo yote. Msichana akajengewa sehemu kando, akaanza kupata watoto wake. Chuki itaingia, itaingia. Nani alisema hao wawili wanapikika chungu kimoja? Hakuna. Bila shaka kama ya Sara na Hajiri haikufanya kazi, ya nani ndio itafanya kazi? Hakuna. Msichana akaanza kuwa mwerevu. Akasema, na hii mzee inakaa sana kwa mama mkubwa, na mimi ndio mdogo, mimi ndio mrembo, mimi ndio natakana kupewa concentration yote na watoto wangu. Uchawi ukaingia. Msichana akaenda kwa wajuaji, akafundishwa. Vitoto vimeendelea kuwa kubwa. Ya mama mkubwa wamesoma, wamepata kazi nzuri nzuri, kazi kubwa kubwa. Ya huyu hawashiki kitu darasani, hawaelewi chochote, hawawezi kuunga moja na moja wakapata mbili. Unajua unapoenda kwa mganga, we umejilaani tu. Nani amewahi ona mganga anaendesha gari kubwa? Mniambie. Ati ya ghorofa iko hapa, hiyo nyumba maridadi hiyo ni ya mganga nani? Hakuna. Kwa sababu wamelaaniwa. Biblia inasema hivyo. Usiende kutazamia kwa mganga. Na siku hizi wako wengi wanatumia Biblia, wanajiita waombezi, wanajiita watumishi wa Mungu, wanabeba Biblia kubwa kuliko hii yangu, wanakutabiria, kumbe ni waganga wako kwa madhabahu nyingine, si ya Mungu wetu. Huyu msichana sijui alitumia nguvu gani hizo. Watoto wa huyu mama walimchukia mama yao, walimchukia mama yao. Msichana mmoja tu ndio alibaki. Msichana huyo ameona ndugu yake mkubwa anafanya kazi akienda ng'ambo, amenunulia baba shamba mahali. Iko Trans Nzoia hii tu, sitawaambia ni wapi. Amenunua shamba na akajenga nyumba ya kifahari. Mama amebaki kwa ile nyumba yenye walianzia maisha. Msichana mdogo mahali ako tu kwa watoto hapa chini. Mka watoto ni wengi, walizaliwa mapacha mapacha. Huyo msichana akasema, mama yangu hawezi kuishi kwa nyumba ya aina hii. Mama mdogo amejengewa, anaishi na baba. Walihamishwa na baba wakaenda kwa shamba lile lingine. Msichana huyo akaleta material. Kijana mwingine hapo anakuja kuuza. Mpaka msichana akachukua leave mwezi mzima, akuja kusimamia nyumba, ikasimama, ikamalizwa. Akafunga safari akarudi kwake Nairobi. Kijana huyo alipiga madirisha yote vioo, pyu. But let me tell you, laana hurudi kwa wenye kutupa. Kwa sababu mama huyu hakujitetea. This is what happened. Yule mama watoto wake hakuna hata mmoja anaweza kumuinulia kitu chochote. Hakuna. Kijana mmoja aliokoka wa huyo mama akawa pastor. Akasema, nikienda kufanya harusi, mama mkubwa ndiye atanishika mkono anipeane nikienda kuoa. Sitaki mama yangu anishike mkono kwa sababu mama yangu ni mchawi. Hapo ndipo mambo sasa yalianza kwenda kinyume. Wale walikuwa upande wa mama wa kukaa kwa hayo madhabahu walianza kufa mmoja baada ya mwingine.